Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media. Hujambo? Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni mtangazaji wako Bana Ezra. Leo tarehe 21 mwezi wa Aprili mwaka 2026, vijana wa Gen Z kote nchini walitangaza maandamano ya kushinikiza serikali kupunguza bei ya mafuta ya petroli pamoja na diseli ambayo serikali ya Mheshimiwa Ruto inauza bei ghali kushinda Uganda na Tanzania ambazo zinategemea Kenya kwa minajili ya kupata mafuta. Hii ndiyo hali halisi Nairobi CBD.
Long live! Long live! Long live the liberators of Kenya! Long live!
Long live!
Down, down with fuel prices!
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 Viva Comrade Viva!
Viva!
Power to the people, more power!
More power!
Power to the people, more power!
More power!
Down, down with fuel prices!
Down, down with fuel prices!
Who are the people?
We are the people!
Who are the people?
We are the people!
The people shall down, down with fuel prices!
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 Down, down with
Ati tumechoka. Shagala bagala.
Occupy the road! Occupy the road!
Asante sana kwa kuchukua sekunde yako moja mbili tatu na kutizama. Kitu ambacho ninaomba ni uweze kulike video, subscribe na usambaze hii kanda. Kitu ambacho mimi kimeweza kunifurahisha ni kwamba vijana wametimiza ahadi yao ambayo waliweza kuitoa kwamba tarehe 21 lazima wataandaa maandamano. Na kama umekuwa makini, umeona hawa vijana wakiwa wamenyoosha bendera juu, kumaanisha maandamano yao si ya vurugu, bali maandamano yao ni ya amani. Ukiona mwananchi mwenye anaandamana akiwa amebeba bendera, huyo anatetea taifa, ameweka taifa la Kenya mbele na analitakia taifa letu la Kenya mema. William Ruto aliposikia kwamba kuna maandamano ya vijana wa Gen Z kushinikiza kupunguzwa kwa bei ya mafuta, alitoroka nchini akaelekea Italy ili pasije pakatokea maandamano haya akiwa Kenya. Akalipa bloggers wa serikali, mnawajua, ili kuuza uoga kwa wananchi wa Kenya eti kwamba wasionekane barabarani. Oh, William Ruto ni mtu mzuri, alipunguza mafuta kwa shilingi 10, anaongeza kwa shilingi 40, anapunguza kwa shilingi 10. Bloggers wa serikali wala ambao wako kwa payroll ya serikali wamekuwa wakieneza propaganda. Oh, kama unajua uko na spare part ya mwili wako njoo uandamane. Yaani kitu ambacho wao wanafikiria tu kwamba wananchi wakiandamana wao ni vurugu wanaenda kuleta. Hawa bloggers wa serikali wenye wanalipwa 530 per day, kitu ambacho wanafikiria tu ni kutishia wananchi kwa maafisa wa polisi. Oh, kama unajua uko na spare part njoo, bora mama yako asikuje kutulilia, oh sijui mtoto wangu. Wacha nikuulize, yeye mwenye analipwa 530 per day Aweze kupiga blogs za serikali, auzie vijana uoga. Je, yeye hanunui chakula? Hawa ambao wanalipwa na serikali kuuza uoga, je, wao hawaelekei dukani kununua bidhaa kama vile mafuta ya kupikia, sukari pamoja na mambo mengine? Ninauliza. Kwa hivyo vijana wenzangu, kabla hatujakubali kutumika na serikali, hebu jiulize, shule zinafunguliwa wiki ijayo, wazazi ndio watateseka. Ni karo wanatafuta au ni nauli wanatafuta ambayo imeongezeka? Itawezekanaje mafuta katika taifa letu la Kenya ni bei ghali, lakini Uganda ambayo inategemea mafuta kupitia Kenya, mafuta ni bei rahisi? Nimeona affordable housing bloggers wakisema, oh, watu wachache wameandamana, hamwezi mkawanunua wananchi waende kuleta vurugu. Let me ask you, watu wameenda kazini, wakitoka kazini kwenda majioni wataandamana. Wakenya wote, iwe wewe ni Mkalenjin, iwe wewe ni Mkikuyu, iwe wewe ni Mjaluo, iwe wewe ni Mkisii, iwe wewe ni Mluya, iwe wewe ni Msomalia, iwe wewe ni Mkenya, kila Mkenya yupo katika hali ngumu ya kuongezwa kwa mafuta bei ama ya kuongezwa kwa bei za mafuta nchini Kenya. Haiwezi ikawa kwamba kipindi cha Uhuru Kenyatta William Ruto anaona kwamba mafuta kuongeza bei ni vibaya, lakini kipindi chake mafuta yakiongezeka bei anaanza kuambia wananchi kwamba kama uko na spare part nenda barabarani. Wacha nikuambie, mnaweza mkatutisha, lakini bora ujumbe wetu umefika. Nimeona polisi wakiwa wamejazanwa katika mitaa hapa nchini. Bora ujumbe wetu umefika kwa serikali kwamba wananchi wamekataa bei ya mafuta. Bora ujumbe umefika kwa serikali kwamba wananchi hawajaweza kuridhika na uongozi huu mbaya wa William Ruto. Endelea kusubscribe, nitaendelea kukujuza yale ambayo yanazidi kutendeka. Asanteni sana.